Hata akafa.
Ah.
Tena usipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti.
Ndio. Naam. Ah, simama kwanza.
Ndiyo.
Mtu awai yote atakayeua mtu, huyo mtu atauawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio kwamba upeleke sadaka. Hapana.
Ndiyo.
Huyo mtu ameondoa roho ya mtu.
Ndiyo.
Huyo mtu ameua watu.
Ndiyo.
Amemwaga damu.
Yesu.
Huyo mtu anatakiwa uawe.
Ndiyo.
Sio sadaka. Ila sasa utaona maaskofu, wachungaji, toa sadaka, Mungu amekufutia dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Acha niwaambie watu wa Mungu, munadanganywa.
Ndiyo.
Biblia hii hapa. Kama kuna mchungaji askofu aje asimame hapa hivi.
Ndiyo.
Aje nikosoe. Aje nikosoe.
Ndiyo.
Ya kwamba hiki kitu kiko moja mbili tatu. Hata kusoma hapa hivyo mtu akiua mtu, huyo mtu anatakiwa uawe.
Inasema lakini lazima, Ndiyo.
Naam.
Lakini lazima atauawa, Tena amtapokea fidia
Ndio. Atauawa. Tena mtapokea fidia kwa ajili ya huyo
kwa ajili ya huyo aliyekimbilia mji wake, makimbilio, apate kwenda tena kuketi
aliyekimbilia mji wake kwa makimbilio, apate kwenda tena kuketi Naam.
katika nchi, hata kifo cha kuhani, Kuhani mkuu, Hivyo amtaitia unajisi nchi
Ndio. Kuhani mkuu. Hivyo mtatia unajisi nchi Simama kwanza.
ambayo makaa.
Hamtatia unajisi nchi.
Ndio.
Kwa nini nchi mabaya yanazidi kushamiri kila mahala? Mabaya yanazidi kuipata nchi.
Ndio.
Kila siku nasikia mtu amekata kichwa.
Ndio.
Kila siku nasikia ufiraji.
Ndio.
Kila siku nasikia kusagana.
Ndio.
Kila siku watoto wanaitiwa.
Ndio.
Wachungaji maaskofu wametia unajisi nchi kwa sababu ya tamaa zao.
Ndio.
Wametia unajisi nchi.
Ndio.
Na ndio maana wana mabaya yaishi kwa namna hiyo. Mpaka wachungaji mgeuke, wache mabaya.
Ndio.
Mabaya yanatukuta.
Ndio.
Watoto wetu wanauawa, ndugu zetu wanauawa.
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu ya wachungaji na maaskofu.
Ndio.
Mtu anaua nakuja kwa hapa kiwanja kwamba pokea hiki, nimetoa sadaka, Hiki nimetoa fidia.
Ndio. Hapo sasa. Ndio.
Fidia gani itakayotosha katika damu ya mwanadamu?
Hapo sasa.
Fidia gani itakayotoa mtu amepoteza mtoto wake?
Haipo. Ndio.
Acha niwaambie watu wa Mungu, tumepigwa sana sana, na najua kwamba wewe kazi yako kupeleka sadaka, unaenda kuacha unapauka, unaenda kupauka, Mabaya yanazidi kupata.
Yesu. Ndio. Hapo sasa. Ndio.
Angalieni walokole wengi wanakaa makanisani, wengi wamepauka, hata kiatu cha kuvaa hawana.
Ndio. Hapo sasa. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mchungaji siku mbili tatu amejenga nyumba, ana kampuni, miliki biashara, ana gari nzuri, kwa sababu ya michango naitoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu mwisho wa siku wewe unakuwa kakupu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Unaendelea kupigika na dhambi, unaendelea kuzini, kuko pale pale, roho mbaya iko pale pale, kama ni kuwa kuko pale pale, kama ni kuteka watu kuko pale pale.
Yes. Ndio. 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 Hapo sasa.
Haleluya! Nataka kuniambia wanaoteka watu waendi kanisani, Wanapo waendi kanisani, wanahubiriwa, Wanahubiriwa, Wanaofanya mabaya kanisani hao nao wanaimba kwaya, wanaimba wapi?
Wanaenda. Wanaenda. Wanahubiriwa kabisa. Ndio. Wako.
Soma kanisani.
Ndio.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, ukisikia Mungu kipindi cha Mungu, wacha ubaya.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wanasema kwamba una nini mwanadamu?
Una nini?
Una nini mpaka Una nini?
Una nini? Una nini?
Una nini mpaka utaje jina langu? Kila tajaye jina Mungu na hakikisha acha ubaya, acha uovu, acha mabaya, sababu ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. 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 Yesu.
Haleluya!
Amen.
Ya wewe ni wacha Mungu, ya wewe ni malaya.
Hapo sasa.
Na ndio maana huna picha ya kuweza kusema hakika mtu huyu ameokoka.
Hapo sasa.
Na ndio maana wewe ni mwizi, wewe ni kiboka, wewe ni jambazi, wewe ni firaji, na zote za mwilini za kwako, ila mimi ni cha Mungu.
Ndio. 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 Hapo sasa.
Nyinyi mmepokea mapepo, mmepokea mapepo.
Ndio. Ndio.
Kama hujui maana mapepo, hata Paulo kuna pepo alimsifu, akamwambia hakika wewe ni mtu wa Mungu, lakini alikuwa ni pepo.
Ndio. Ndio. Hapo sasa. Ndio.
Pepo ikamsifia Paulo, wewe ni mtu wa Mungu.
Yesu. Ndio.
Paulo akasema pepo toka. Watu wanaenda makanisani wanaokuwa na nena kwa lugha shaka wabalipote bosi. Hakuna kunena kwa lugha.
Ndio.
Kunena kwa lugha kuko hivyo.
Hakuko hivyo.
Kwa mtu wa Mungu.
Waongo.
Sikia Roho Mtakatifu inashukia. Wakanena kwa lugha.
Ndio.
Ndugu yangu alinena kwa lugha za watu.
Tuambie lugha hizo.
Tua.
Ndio.
Kwa mfano, mimi
Ndio.
Nitaingia hapa hivi kutana na salamu.
Ndio.
Na nene kilugha Kiislamu. Na nene Kimakonde.
Watu wanajua.
Na nene Kizungu. Mimi sio mzungu.
Ndio.
Mimi sio Mchina.
Ndio.
Nena Kichina. Hiyo ndio Roho Mtakatifu anayoshukia.
Na watu wanajua. Sio ile sanda la bosi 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 sawa makale waongo.
Hata mapepo ananena kwa lugha.
Ndio.
Kama mjui.
Ndio.
Kwanza naomba niwajulishe. Ujue maana shetani.
Ndio.
Na usijue ile za shetani.
Ndio.
Shetani ni mtu.
Ni mtu kabisa.
Shetani ni mtu.
Ndio.
Mwenye mipango mibaya.
Yes.
Mawazo mabaya.
Ndio.
Mtu ana mawazo mabaya.
Ni kweli.
Ndio umezuru wewe wa mtu. Ndio umezini wewe ndio shetani.
Ni shetani.
Shetani sio mnyama.
Sio mnyama.
Haleluya.
Amen.
Shetani sio mnyama.
Ndio.
Wazungu hivyo tudanganya kwamba shetani mnyama mwenye pembe.
Ndio.
Hapana ndugu yangu.
Hapana.
Shetani ni yule ambaye amezuru wa mtu.
Ndio.
Ambaye macho yake msukuma.
Ndio.
Anakutana jambo baya.
Ndio.
Kama ni umalaya anafanya, kama ni ushoga anafanya.
Ndio.
Shetani mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu shetani ni mabaya.
Ndio.
Mungu ni mema. Ukitembea katika njia za mema, huyo ndio Mungu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia kwamba, toe mfano. Umepata hapo hivi, tuchukue mfano mdogo.
Ndio.
Umepata hapo hivi ajali.
Ndio.
Kuna mtu amekuja amekuokoa.
Ndio.
Utaenda kushuhudia nini? Utasema nimeona Mungu.
Ndio.
Hakika pale ningekufa, lakini nimeona Mungu.
Ndio.
Huyo aliyeniokoa. Huyo ndio Mungu.
Ndio.
Na shetani pale ulipopatwa na mabaya, unasema shetani alipitia.
Ndio.
Unaingia na kuzini unasema sio mimi. Najuta. Nilizini kwa nifanya ubaya huu.
Ndio.
Aisee shetani alipitia.
Hapana.
Mwingine anakuja kuambia nani, anakuja kuomba samahani. Ndugu yangu naomba unisamehe. Ni shetani alinipitia. Maana shetani alikupitia ni mawazo aliyokuichia.
Ndio.
Ni shetani mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sasa ndugu zangu, mimi najulisha kwamba Mungu ni matendo mema.
Ndio. Yes.
Wewe ukijiita wewe ni mchungaji, tenda mema.
Ndio.
Tenda mema.
Hapo sasa.
Rudi kwenye maandiko ukasome.
Ndio.
Uchungaji sio kwenda kanisani.
Yes.
Shika maiki.
Ndio.
Kuimbisha masuala tarabu.
Hapo sasa.
Huo sio uchungaji.
Hapana.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ndio. Ndio.
Yohana anasema kwamba sisi tumetoa uhai wetu kwa ajili yenu nyinyi, na nyinyi na wastahili kwa uhai wenu ya kondoo.
Ndio. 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 Yes.
Ya marafiki.
Ndio.
Huo ndio uchungaji ndugu yangu.
Ni kweli.
Uchungaji sio kupiga mafungu 10. Huo ni wizi, ujambazi.
Ni utapeli.
Utapeli.
Uzoefu kabisa.
Ni utapeli.
Ndio.
Na wewe unatakiwa uadhibiwe sawa sawa.
Yes.
Na wewe unatakiwa ufungwe hata kunyongwa.
Ndio.
Kwa sababu Yesu alisema katika mtu atakayeingia kuiharibu kanisa, ataharibiwa.
Ndio. Ndio.
Mtu anamstahili afungiwe jiwe kubwa ndani ya bahari.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe unatakiwa ufungiwe jiwe kubwa shingoni, utupe kwenye bahari.
Ndio. Yes.
Kwa sababu wewe ni mbaya zaidi hata watekaji.
Ndio. Yes.
Kwa sababu shida mabaya, ubaya kabisa kabisa, ubaya kabisa kabisa, umetengenezwa na wachungaji.
Ndio. Ndio. Yes.
Kazi yako wewe mlinzi, ukiangalia watu wanaishije, Wapo wapo watu wapo wanakuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nisomee katika kitabu cha Methali.
Mithali.
Haleluya.
Ndio.
Najua hapa tuko watu kadha kadha.
Yes.
Waislamu wapo Wakristo.
Ndio.
Na Mfalme Sulemani wote wanamwelewa.
Ndio.
Methali hapa hivi, Mfalme Sulemani anasemaje?
Ndio.
31 na mstari wa 38 na 9. Haleluya.
Mithali.
Methali 31 mstari wa 8 9. Mchungaji sio kupiga masadaka, kupiga mafungu 10. Mchungaji kabisa kabisa kuhakikisha watu wanaishi kama wanavyoishi.
Ndio. Ndio.
Wewe umeacha ubaya, tengeneza watu, wache ubaya, wache kuumiza watu, wache kuzini.
Ndio.
Huyo ndio mchungaji. Mchungaji unashughulika na maisha ya watu, sio kujenga mwenyewe. Lete sadaka, lete michango, lete kila aina mapato ya aibu, lete lete shida kwangu. Wewe mchungaji gani wewe? Hapo hivi soma.
Nitasoma Katika Mithali 31 ule mstari wa 8 anasema, fungua kinywa chako kwa ajili ya aliye bubu, watetee watu wote walioacha peke yao.
Ndio inasema, fungua kinywa chako kila aliye bubu, watetee watu wote walioachwa peke yao.
Fungua kinywa chako, hukumu kwa haki, wapatie maskini na wahitaji haki yao.
Fungua kinywa chako, hukumu kwa haki, wapatie maskini na wahitaji Haki yao.
Haleluya.
Amen.
Anapoiba watu waliachwa.
Ndio.
Hakuna mtu aliachwa.
Wapo.
Hakuna mtu aliyeuliwa ndugu zao.
Wapo.
Hakuna mtu anaonewa.
Ndio.
Migambo vya vitu vyetu.
Ndio.
Migambo wanyang'anyi vitu.
Yes.
Wewe mchungaji umekaa kama vile bundi.
Hapo sasa.
Unasubiri sadaka zije. Unasubiri mafungu ya 10. Maandiko anasema fungua kinywa chako.
Ndio.
Kwa ajili yake aliye bubu. Kwa ajili yake anaonewa.
Ndio.
Kwa masikini.
Ndio.
Ufungue kinywa chako watetee watu hao.
Yes.
Wewe umekaa kanisani. Kazi yako ni kuambia tu toa sadaka kwenda mbinguni.
Hapo sasa.
Mbinguni ya nani?
Hakuna.
Wewe mwenyewe mbinguni huendi.
Ndio.
Watu wanataka kwenda mbinguni. Wameshindwa kuacha waende mbinguni. Ila wewe umewazuia.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni mtu hatari sana.
Ndio.
Wewe ni hatari sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utasikia anasema kwamba huyu anaongea wachungaji. Mahubiri gani haya? Acha nikwambie mtu wa Mungu.
Ndio.
Yesu namsoma Yesu.
Ndio.
Alishughulika na Mafarisayo.
Aliwaita wachungaji.
Walijiita kwamba sisi ni wa Mungu.
Ndio.
Sisi ni wachungaji. Sisi ni mitume.
Hapo sasa.
Yesu alishughulika nao.
Ndio.
Akibomoa zile ngome, zilikuwa zimejaa kuibia watu.
Ndio.
Sasa unasema mchungaji gani? Anasema watu.
Ndio.
Acha nikwambie, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes.
Ndio maana naibiwa.
Ndio.
Maana unaenda kanisa unapigwa, unakuwa umepauka, unakuwa chini na kutenda mabaya.
Ndio.
Wewe unaangamizwa kwa sababu huna maarifa.
Yes.
Ungekuwa na maarifa, ungekuwa umesimama kuweza kupinga ubaya, kupinga malezi, kupinga dhuluma, kwa sababu ya jinsi ulivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe Mkristo wewe, wewe jinsi ulivyo, wewe sio kwa hivyo, sio kwa hivyo, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mabaya.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, katika hayo machache ambayo nimesema,
Ndio. Acha nikaongee.
hapa ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.